Tunaingia katika stori yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Sugar Mami. Kijana Noah alionekana akiwa analandalanda mtaa mmoja hivi unaoishi matajiri. Alikuwa anapiga hodi getini na geti likifunguliwa anaomba kazi ya kufanya kwenye nyumba hiyo. Lakini kila alipokuwa anaenda kuomba kazi alikuwa anakosa, alikuwa anaambiwa hakuna kazi. Alizurura sana mpaka akaanza kuchoka, jua lilikuwa lishaanza kupungua makali yake, kuashiria jioni imeingia. Aliona bora arudi nyumbani apumzike na kazi ya kutafuta kazi itaendelea kesho. Alipokuwa anataka kuondoka aliona gari moja ikiwa inapiga honi kwenye nyumba mojawapo ya mtaa ule. Mlinzi akaenda kufungua geti na gari ikaingia ndani. Mlinzi akaanza kufunga geti. Noah akajisogeza kwa yule mlinzi ili azungumze naye kabla hajaingia ndani. "Habari yako blaza," alisalimia Noah. "Safi tu ndugu. Samahani kaka, naulizia kazi. Sijui naweza nikapata? Unataka kazi gani?" "Yoyote tu, hata ya ushamba boy." "Unaweza kazi ya ulinzi?" "Ndio naweza kaka." "Basi sawa, hapa kuna kazi ila ni ya ulinzi. Mimi nilikuwa na mwenzangu hapa tunalinda wote. Ila sasa mwenzangu kaacha kazi kama wiki moja sasa ishapita. Kwa hiyo nimebaki mimi peke yangu. Sasa kama unaweza kulinda basi vizuri." "Mimi naweza kulinda kaka." "Sawa, ngoja nikaongee na bosi." "Sawa kaka." Mlinzi akaingia ndani na Noah akabaki pale nje, huku akiwa anaomba Mungu huyo bosi aweze kukubali ombi lake na aweze kumpa kazi. Baada ya muda yule mlinzi akarudi na kufungua geti, akamwambia Noah aweze kuingia ndani, akakutane na bosi mwenyewe. Noah akaingia ndani na akapelekwa mpaka alipo bosi. Noah alikutana na bosi. Bosi alikuwa ni mwanamke, mama ambaye umri ulikuwa umesogea kidogo. Huyu mama baada ya kumuona Noah alikubali kumpa kazi. Noah alishukuru sana na alitakiwa kesho asubuhi ndio aje aanze kazi. Hivyo jioni ile aliondoka kurudi nyumbani kupumzika ili kujiandaa kwa ajili ya kesho. Upande wa pili alionekana binti moja na mdada wakiwa wamekaa sebreni wanazungumza mambo yao. "Unajisikiaje Riana?" aliuliza huyu dada anaitwa Imani. "Najisikia kidogo nafuu dada, moyo wangu una ahueni kubwa. Maumivu ya moyo niliyokuwa nayasikia naona yanazidi kupungua." Alikuwa anajibu huyu binti aliyekuwa anaitwa Iriana huku akionekana akiwa na huzuni sana. "Ya, utakuwa sawa, ila usiwaze sana kuhusu maisha uliyopitia. Na hata ukiwaza kuhusu maisha uliyopitia unatakiwa ujue ile ilikuwa ni moja ya changamoto kama zilivyo changamoto nyingine. Si unajua duniani kuna changamoto nyingi?" "Ndio dada Imani, najua." "Ya, changamoto ni nyingi sana mdogo wangu. Kukosa kazi ni changamoto, kukosa mtoto ni changamoto, kukosa ndoa ni changamoto, kuumwa maradhi makubwa ni changamoto, na hata hilo lililokukuta wewe nalo pia ni changamoto. Na heri wewe ushatoka kwenye huo utumwa, ila amini nakwambia kuna baadhi ya wasichana wenzio bado wapo kwenye huo mtihani. Wanatamani kujitoa kwenye hiyo changamoto lakini wanashindwa. Kwa hiyo wewe unatakiwa mshukuru Mungu sana kwa kukutoa kwenye hilo tatizo." "Ni kweli dada, namshukuru sana Mungu kwa kunitoa kwenye kile kifungo." Aliongea Iriana huku machozi yakianza kumtoka machoni kwake. Ukijisikia kulia lia, usiache kulia. Ni njia nzuri sana ya kuondoa chuki iliyojaa ndani ya moyo. Sawa Iriana? "Sawa dada." Wiki moja ikapita. Ilipita wiki moja, Noah alikuwa yupo kazini anaendelea na kazi. Ila alikuwa hamuelewelewi huyu bosi wake. Kama kuna viashiria fulani hivi alikuwa anamuonyesha vya kumtaka, mara kwa mara alikuwa anamkonyeza akipita getini. Na muda mwingine alikuwa anamuuliza maswali yasiyoeleweka. Ila Noah alikuwa anavumilia kwa sababu alikuwa na uhitaji mkubwa sana wa kazi. "Habari yako Noah?" Alikuwa anasalimia bosi wa Noah ambaye alikuwa anajulikana kama Madam Joanna. "Salama tu Madam Joanna, shikamoo." "Asante sana. Vipi, leo si unatoka kazini?" "Ndio madam, leo natoka kazini." "Okay, vizuri. Sasa naomba jioni tuonane." "Sawa. Kwa hiyo nije hapa nyumbani?" "Hapana, sihitaji tukutane hapa. Nahitaji tukutane nje ya hapa nyumbani." "Sawa madam." Madam Joanna akaondoka zake na mlinzi yule mwingine alisogea pale kwa Noah. "Noah vipi? Unataka kuwa mume wa bosi nini?" Aliuliza mlinzi mwenzie Noah. "Kwa nini Lama? Sikuelewi na bosi wako." "Hapana Ramsey, kawaida tu." "Sawa, ila uwe makini." "Sawa Ramsey, nimekuelewa." Noah akaondoka zake kurudi nyumbani. Usiku wa saa 1 Noah alifika kwenye hoteli aliyoitwa na Madam Joanna. Baada ya kufika alimpigia simu Madam Joanna. Madam Joanna akapokea na kumwelekeza Noah chumba alichokuwepo. Noah alishangaa sana baada ya kusikia mambo ya kwenda chumbani, ila Madam Joanna alimforce aende kwenye chumba alichomwambia. Lakini Noah aligoma na kuondoka zake. Siku iliyofuata alienda kazini Noah asubuhi. Baada ya kufika alikutana na maagizo kwa Lama kuwa bosi alikuwa anamuita.
Ikabidi aende kwanza kukutana na bosi. Akaenda kwenye nyumba yake na kuingia ndani. Akamkuta amekaa sebreni na alikuwa yupo peke yake. Shikamoo bosi. Kuwa na wewe upate yako, alijibu bosi huku akiwa serious. Noah alinyamaza kimya tu. Madam Joanna akaanza kuongea. Ndio nini ulichokifanya jana? Mimi natoa gharama zangu nachukua chumba alafu unagoma kuingia ndani. Nisamee madam. Nikusamee nini? Noah akanyamaza kimya. Madam Joanna akasema, we hapo ulipo una utoto gani? Una miaka 18? We hapo ulipo una utoto gani? Au miaka 18 hujafika? Nimefika madam. Haya, una utoto gani mpaka uogope kuitwa chumbani? Noah akanyamaza kimya tu huku kichwa chake kakiinamisha chini. Madam Joanna akasema, sikia nikwambie, ukitaka uendelee na kazi hapa kwangu basi lazima ukubali kulala na mimi. Mbali na hapo ninakuachisha kazi. Kwa hiyo naomba uchague kuacha kazi au kuwa na mimi. Mimi kazi nataka madam. Unataka kazi eh? Ndiyo madam. Basi sawa, kama unataka kazi, sasa ole wako nikuite chumbani alafu ukatae. Noah akatoka nje kwenda kuendelea na kazi zake. Baada ya siku mbili Madam Joanna akamwambia Noah kuwa anahitaji wakutane mahali kwa sababu ana hamu sana na yeye. Noah akakubali, ila alimuomba Madam Joanna yeye ndio achague mahali pa kukutana kwa sababu sehemu nyingine yeye anajisikia aibu kwenda na Madam Joanna kwa sababu Madam Joanna alikuwa ni mtu mzima sana. Noah alikuwa kama mtoto wake wa kumzaa. Madam Joanna akakubali Noah atafute mahali pa kukutana. Noah akasema sawa. Siku iliyofuata Madam Joanna na Noah walitoka wakiwa kwenye gari ya Madam Joanna. Noah ndio alikuwa ni mwendeshaji wa gari. Madam Joanna alikuwa amekaa pembeni ya siti ya dereva. Walipokuwa wanaenda alikuwa anapajua Noah. Ila Madam Joanna alishtuka baada ya kuona wanaenda nje ya mji. Akamuuliza Noah ni wapi wanapoenda. Noah akasema tunaenda kwenye nyumba ya rafiki yangu. Rafiki yangu anakaa mjini. Hii nyumba yake huwaga anaitumia kwa ajili ya mapumziko tu. Kwa hiyo nimemuomba nije huko kwenye nyumba yake ili tuweze kujiachia vizuri. Maana ni sehemu iliyotulia sana. Madam Joanna akakubali. Madam Joanna akakubali. Walifika kwenye hiyo nyumba, ilikuwa ipo peke yake mapolini huko. Ilikuwa ni nyumba ya vyumba viwili, choo cha ndani, jiko na sebre. Madam Joanna alifurahi sana baada kuiona, baada ya kuona mazingira. Madam Joanna alifurahi sana baada ya kuona yale mazingira. Aliyapenda sana yalivyokuwa yamepoa. Umepapenda? Aliuliza Noah. Ndiyo, nimepapenda sana. Na kila siku tukitaka kukutana tuje huku. Noah akacheka kidogo na kusema hiyo haina shida. Wakiwa chumbani, Madam Joanna akaanza kuvua nguo moja baada ya nyingine mpaka akazimaliza zote mwilini kwake. Ila Noah hakuwa kavua nguo hata moja, alikuwa anamwangalia tu Madam Joanna. Madam Joanna alivyomaliza kuvua nguo zake akataka kuvua na Noah, ila Noah aligoma kuvuliwa nguo zake. Madam Joanna alishangaa na kumuuliza Noah, vipi? Noah akasema safi tu, njoo nikuvue nguo au unajisikia aibu? Sijisikii aibu, ila sijavua nguo kwa sababu mimi sifanyi mapenzi na wewe. Ufanye mapenzi na mimi? Ndiyo. Unamaanisha nini kusema hivyo? Namaanisha anayetaka kufanya mapenzi na wewe anakuja. Mbona sikuelewi? Aliuliza Madam Joanna, ila kabla Noah hajajibu kengele ya mlangoni ilisikika na Noah akasema aya, bwanako huyo kashafika. Aliongea hivyo Noah na kufungua mlango. Likaingia bonge moja la mbwa mpaka Madam Joanna akashtuka na kuuliza, huyu mbwa wa kazi gani humu ndani? Huyu ndo utakayefanya naye mapenzi. Tena sitaki maswali, nahitaji ufanye naye mapenzi huyu mbwa. Tena umridhishe mpaka aridhike. Yaani mimi nifanye mapenzi na mbwa? Unauliza? We Noah, naomba ujiheshimu. Kama ninachokitaka hakiwezekani acha niondoke, ila usije kuniletea ujinga hata siku moja. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo kabisa. Alikuwa anaongea Madam Joanna huku akiwa na hasira sana na akataka kuvaa nguo zake. Noah akamwambia, we Sugar Mami, nahisi unaona nakutania eh? Au kwa kuwa ulikuwa unaniona nalinda geti lako ukawa unanichukulia mimi simple simple eh? Sasa naomba usinikalili. Aliongea Noah na kutoa bastora kumnyoshea Madam Joanna. Madam Joanna alishtuka sana na kuacha kuvaa nguo zake. Akabaki kutetemeka huku anamwangalia Noah kwa macho ya huruma. Noah akamwambia, una machaguo mawili yapo mbele yako. Moja ni kufanya mapenzi na huyo mbwa. Mbili ni kuchape risasi ya kichwa nikufumue ubongo. Hapana, usiniue, alisema Madam Joanna kwa uoga sana. Kama hutaki kufa nenda kamridhishe mbwa wangu.
Madam Joanna bila kupenda akajipeleka mwenyewe kwa mbwa na kuanza kufanya naye mapenzi, huku Noah akimchukua video kwenye simu yake. Alikuwa analia Joanna, sio kilio cha raha cha kufurahia mapenzi, bali ni kilio cha huzuni, ila Noah alikuwa hata hajali. Ndio kwanza alikuwa yupo bize kuchukua video kwenye simu yake. Baada ya mbwa wa Noah kuridhika na penzi la Madam Joanna, Noah alimchukua mbwa wake na kabla hajatoka nje alimwambia Madam Joanna, nenda huko chooni ukajisafishe. Ukimaliza nipo sebleni uje, nina maongezi na wewe. Sawa, aliitikia Madam Joanna huku analia sana. Noah akatoka nje na mbwa wake.